Kampuni ya huduma za meli imetaja sababu ya kupandisha nauli katika meli yake ya MV Victoria Hapa Kazi Tu inayosafirisha abiria na mizigo kati ya Mwanza na Kemondo mkoani Kagera na MV Butiama inayotoa huduma kati ya Mwanza na Ukerewe kuwa ni kupanda kwa gharama za uendeshaji kunakosababishwa na ongezeko la bei ya mafuta. Akizungumza Julai 5, 2022 ofisini kwake, Kaimu Afisa Mtendaji Mkuu wa MSCL Philemon Bagambilana amesema nauli mpya katika meli hizo zilianza kutumika jana, huku akiwatoa hofu abiria kwamba upandaji wa nauli hizo umezingatia sheria na taratibu za upandishaji wa nauli nchini.
Ninaitwa Philemon Bagambilana, ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli yenye makao yake makuu jijini Mwanza. Tarehe 4 mwezi huu wa Julai 2022, kampuni ya huduma za meli imefanya mabadiliko kwenye upande wa nauli za abiria wanaotumia huduma za meli ya MV Victoria Hapa Kazi Tu ambayo inatoa huduma kati ya Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo mara tatu kwa wiki, pamoja na meli ya MV Butiama Hapa Kazi Tu ambayo yenyewe inatoa huduma kati ya Mwanza na visiwa vya Ukerewe na sio Ukerewe kila siku. Ni kwa nini tumepandisha nauli? Uendeshaji wa meli zetu kwa kiasi kikubwa, takriban asilimia 85, gharama zake za uendeshaji zinatokana na mafuta yanayotumika kuendeshea meli zetu na vilainishi. Sasa tumefanya mabadiliko baada ya kuwa tumetumia nauli hasa zile za daraja la uchumi au daraja la tatu ilivyokuwa ikijulikana zamani kwa muda mrefu, tangu mwaka 2011 ndio mara mwisho tumefanya mabadiliko ya nauli katika upande wa daraja la uchumi, na tunalisemea hili kwa sababu ndilo linalogusa wananchi walio wengi na ndilo ambalo hasa ukiangalia kwenye upande wa meli zetu inachukua idadi ya watu wengi. Kwa mfano meli ya New Victoria Hapa Kazi Tu ambayo inaweza kubeba jumla ya abiria 1200, abiria 1120 wote ni wa daraja la uchumi. Meli ya New Butiama Hapa Kazi Tu ambayo inaweza kubeba abiria 200, abiria 180 ni daraja la uchumi. Kwa hiyo hilo ndilo linalogusa wananchi kwa kiasi kikubwa, na ndio nasema tangu mwaka 2011 hatukuwahi kupandisha mpaka leo. Tunasema hivyo kwamba gharama zimepanda, kwamba ukiangalia tangu 2011 gharama za mafuta zimepanda kwa zaidi ya asilimia 54. Tukiingia kwenye takwimu utaona kwamba lita ya mafuta diesel ilikuwa inauzwa kiasi gani 2011 wakati tunatumia nauli ambayo sasa tumebadilisha, na sasa bei ya mafuta iko kiasi gani, na vilainishi vivyo hivyo, na gharama nyingine, vipuri, hatuwezi kusemea kila kitu, lakini kwa ujumla gharama zimepanda kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba hatuwezi sasa kurudisha gharama katika uendeshaji. Vinginevyo tusipofanya mabadiliko ni kwamba tutaenda kusimamisha huduma, kitu ambacho si sawa kwa kweli.
Kwa upande wake, meneja masoko mauzo ya MSCL Azim Namala amesema ongezeko la nauli hizo halijaathiri uwepo wa wateja katika meli hizo, huku akiahidi kuendelea kuboresha huduma ili ziendane na mabadiliko hayo.
Lakini katika ripoti zetu za jana tunashukuru sana wananchi. Wananchi wametuelewa, na ukiweka kwenye mizania hakuna tofauti ya siku ya jana na siku nyingine zilizopita. Kwa maana kwamba abiria wameendelea kutuamini, abiria wameendelea kutumia vyombo vyetu, na hakuna tofauti yoyote ya idadi ya abiria tofauti na siku ambazo nauli ilikuwa bado haijabadilika. Kwa hiyo mabadiliko hayajakuwa na athari kwa maana ya wingi wa watu. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi, lakini zaidi wateja wetu kwa kutuamini na kuendelea kutumia huduma zetu.